Wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Nyamalimbe Makarashani uliopo kata ya Magenge wilayani Geita mkoani hapa wameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu wachimbaji wadogo kufanya kazi kwenye maeneo yao yanayoibuka kuwa na madini hayo. Wamesema kuwa mgodi wa Nyamalimbe Makarashani umeanza kuwanufaisha watu wa hali ya chini kutokana na usimamizi mzuri wa viongozi waliowekwa na serikali ili kusimamia ukusanyaji wa mapato hayo, na kwamba umekuwa na tija kwao, huku wakiomba serikali kuwawekea miundombinu rafiki ya uzalishaji.
Manufaa ambayo tulionayo rashi hii na maeneo mengi. Kwa mfano kama juzi kati hapa ilitokea rashi, tuliweza kuchimba na tukapata pesa, watoto walienda shule na mambo mengine yalifanyika. Lakini pia kabla ya hapo, baada ya mwezi mmoja ilitokea tena rashi nyingine, tukachimba na tukanufaika. Mpaka serikali ikaamua kutuletea soko la dhahabu hapa, tukawa tunauzia dhahabu hapa karibu kuliko kwenda mbali au kwenda sehemu zingine ambazo kiasi kwamba inakuwa ni hatarishi, kwa sababu ile ni mali. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kutuletea kwanza soko la dhahabu hapa, lakini pia vile vile na kutuletea viongozi ambao waliotuweza kutusimamia, ambao wanaotusimamia mpaka dakika ndani na rashi hii, pamoja na kuwa kunaweza labda kuwa kuna mapungufu madogo, hayo ni ya kawaida. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kutuletea viongozi ambao walio wazuri, ambao hawana shida aina yoyote. Uwepo wa manufaa makubwa, kwa sababu hapa tunaishi na watu wa aina mbalimbali. Waswahili wanasema kwamba porini ni sehemu ya kujifichia wahalifu wengi. Hivyo basi hatuwezi kuishi kwa kuaminiana, lakini kwa sababu kuna soko la dhahabu na imani kwamba natumaini kabisa lile soko ni soko la serikali ambalo linafika mahala linatuletea ulinzi na usalama. Kwa hiyo mali zetu tunaziuza vizuri bila shida yote, bila bughudha aina yoyote. Na sijawahi kusikia mtu ameibiwa wala amedhulumiwa.
Basi hiyo inatosha.
Naitwa Samuel Makalanga, dereva bajaji aina ya Guta. Nimetokea Katoro, nimeleta mzigo hapa Nyamalimbe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa huu mgodi kuwepo, na sisi pia tunawapongeza pia viongozi wa hapa kusimamia huu mgodi, wanajitahidi, wanasimamia mgodi, wanalipa mapato serikalini, pia wanapata nani mapato. Kwa hiyo pia na wenyewe nawapongeza sana viongozi kwa kusimamia huu mgodi vizuri hapa Nyamalimbe. Tunafaidika, unaweza ukaleta mzigo ukapata hela pia, ndio maana tunafaidika kwa staili hiyo. Maana huwezi kutoka kule, hamna mgodi wowote hapa, huwezi ukatoka nani Katoro kuja mpaka hapa kuleta kitu ambacho kwamba hamna kitu chochote pale, lakini kuwepo kwa huu mgodi tunashukuru, tunapatapo na sisi nani riziki.
Kwa majina naitwa Rehema Abubakari Ali, mkazi wa Katoro. Kitu cha kwanza tunawashukuru kwanza viongozi wetu ambao ni wakurugenzi wetu wa mgodi. Maana sisi wakina mama ambao ni wajasiriamali wanakuwa yani wanatupa kipaumbele, na kwa muda mwafaka tunatoa fero na tunapuliziwa bure bila malipo yoyote yale. Na ndio maana wakurugenzi nawashukuru. Kitu cha pili tunawashukuru wametujengea soko la dhahabu hapa. Hakuna yani kuhangaika kwenda Katoro, tunakuwa tunauzia hapa karibu Nyamalimbe. Sababu hata wakina mama hapa mnawaona wote ni wajasiriamali. Tunajipatia kipato kidogo kidogo kwa ajili ya kupeleka watoto wetu shule. Na hii si mwezi wa 12 wa 11 kulikuwa na changamoto, kipato kilikuwa ni kidogo. Lakini tangu mgodi ulivyotokea hapa mpaka sasa hivi tunashukuru wakina mama tumepata pesa za kupeleka watoto wetu shule. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kutulinda, japokuwa yani natokea mambo madogo madogo hapa. Changamoto sana sana ni umeme. Unakuta saa zingine tunashindwa kupata mzigo kwa muda mwafaka kulingana na hamna umeme. Unakuta mmelipia mzigo kwenye duara linachukua muda, unaona, kwa ajili wanakuwa na breakdown za mashine. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, unaona Mwenyezi Mungu, uongozi tulionao kuanzia meneja pamoja na wakurugenzi waliopo na ulinzi na usalama. Hata ukiacha mzigo wako baada ya siku mbili, ukienda ukirudi kesho yako utaukuta uko vizuri. Kwa kweli tunawashukuru pamoja viongozi wetu. Tunaomba waendelee kuwa na moyo, waendelee angalau yani kuwa na yani wasibadilike, unaona.
Hata hivyo, nao viongozi wa mgodi huo wameeleza namna ambavyo mgodi unashirikiana vyema na wachimbaji wadogo kudhibiti mianya ya utoroshaji wa mawe yanayosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu, huku wakieleza namna walivyotoa kipaumbele kwa wanawake kushiriki shughuli za uchimbaji wa madini hayo.
Mgodi huu tulikabidhiwa tarehe 23 mwezi wa 11 katika eneo hili la Nyamalimbe Makarashani. Tumefanya kazi kuanzia hapo tarehe 23 mpaka sasa. Kitu cha kwanza ambacho tulielezwa na serikali ni kuhakikisha kuangalia usalama wa watu, usalama wa maeneo kati ya wachimbaji Ili kutokea ajali za hapa na pale. Hilo nadhani tumelifanyia kazi, tumesimamia ipasavyo. Na wakati tunakabidhiwa hili eneo lilipoanza kuchimbwa, tulisema maduara yalikuwa 100 kama na 80. Maduara 180 yalikuwa yanazalisha, lakini kufuatana yalianza na kwenye sesa ameenda na pungua pungua. Mpaka sasa tuna maduara 88. Katika maduara 88 yanayozalisha kwa sasa ni maduara 26 ambayo tunayafanyia kazi mpaka sasa. Lakini katika kufanya kazi kwetu sisi tumehakikisha tumesimamia mraba wa serikali kodi mpaka tulipokabidhiwa mgodi kuanzia tarehe 24, 25 mpaka sasa tumebahatika kulipa kodi milioni 531,200,000 kama na sehemu ambazo tumezilipa. Lakini kwenye jamii kama jamii inayotuzunguka tulikaa na serikali ya kijiji tukauliza mpango kazi kwa pande zote. Upande wa Magenge wakatuambia wao wananchi wao wanalalamikia wanahitaji ghala. Tukasimamia utaratibu huo, tumejenga ghala yenye thamani ya kama milioni 15 na sehemu. Kwa hiyo ombi letu kubwa, kwa sababu taratibu zote zingine tumesimamia usalama na kila kitu, tunaiomba serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan atuangalie kwa macho mawili sisi wachimbaji, kwa sababu sisi wachimbaji katika sekta yetu ni sekta ambayo sasa hivi inashika awamu ya kuweza kuingiza pato kubwa sana serikalini. Atuhakikisha kama inawezekana, yeye kwa huruma yake kwa sisi wachimbaji wadogo wadogo atupatie leseni. Kama mgodi wetu nadhani kuanzia awali asilimia kubwa wanaofanya kazi ofisi zetu hapa tuna wanawake wengi sana, tumewapa kipaumbele, na sio hao tu ofisini, na wengine wakina mama hapa wananufaika, na tuliwaombea kwa waziri na wakina mama walisema, na sisi tumesimamia hilo elekezo. Wakina mama wananufaika hapa kwa kupata fero mali na wanauza na wanapata kipato nje na wale tuliowaajiri ofisini. Kwa hiyo wakina mama tumewapa kipaumbele kikubwa sana, na tunao ofisini wa kutosha wakina mama na wanafanya kazi na wananufaika.
Kwa kweli changamoto iliyokuwa inapatikana hapa sokoni, yaani hapa Nyamalimbe, ni wale kina mama wanaopiga ukware, kwa mfano wale wanaonunua vifera. Kwa kuna pointi 1, kuna pointi 2. Kwa zile zile zilikuwa zinawapa changamoto kubwa sana kuzipeleka kuzisafisha kwenda Katoro. Lakini kwa maagizo ya waziri alipofika hapa mgodini kututembelea, alitoa maagizo tuwatengenezee kituo, na kweli tulijitahidi kama uongozi wa mgodi kutafuta wadau, waliweza kufanya hivyo.
Naam, na tangu uwepo sasa wa soko hili kuna manufaa gani ambayo mmeyaona nyie wachimbaji wadogo?
Wachimbaji wadogo wadogo wananufaika na mambo mengi, maana hata kama ana pointi 5, ana gramu, anauzia hapa, hapati gharama ya kusafirisha kupeleka sehemu ya tofauti na hapa Nyamalimbe.
Kuna hatari zozote ambazo mlikuwa mnaziona kuwepo kwa soko mbali?
Hatari zilizokuwepo ni kama nilivyoelezea kuhusiana na wale kina mama, ni safari ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kutafuta riziki, maana pointi 1 na 10,000. Sasa akigawanya na nauli apate faida tu. Kwa maagizo ya waziri kama alivyokuja akatoa maelekezo kuepusha usumbufu wa wale watoroshaji ambao walikuwa wanaona kwamba nikienda hata sehemu tofauti naweza nikapoteza mali yangu, ni bora niuzie hata sehemu ya karibu. Lakini sasa hivi huduma imeshasogea, wanauza mali kama kawaida, utoroshaji haupo tena. Maana walikuwa wanasafiri umbali wa kilomita karibia 20 kupeleka madini.
Labda Kwa majina naitwa Jumanne Amani, ni katibu wa mgodi wa Nyamalimbe Rashi. Mtangazaji, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu kwa kuweza kutupatia eneo hili Rashi hii. Tunanufaika. Kwanza, kuna vijana wamejiajiri kwa kupitia rashi hii, na maana tumepunguza ile adha ya vijana kuzurura vijijini. Wengi wako hapa na wanafanya kazi vizuri. Nafikiri rashi hii imepunguza hata vibaka, badala ya kwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo vijana wanajishughulisha na kazi hii ya uchimbaji mdogo mdogo.
Kwa jina naitwa David Frank Masunga, ni mnunuzi wa mali katika kituo hiki cha Nyamalimbe Makarashani. Utaratibu tuliopewa na serikali ni kununua mali za point point za wamama, pia tuwanufaishe wafanyakazi wa hapa maeneo ya Nyamalimbe. Wanapokuja wamama wanakuja na hizi zinaitwa vocha kutoka Mwaloni. Hizi hapa. Anakuja na vocha kutoka Mwaloni, kama ukaja na pointi 4, pointi 9, akija tunamwandika kwenye hiki kitabu cha makao. Hichi kitabu kilichokuwa na serikali tunaandika. Mfano tunaandika hivi. Amekuja mwenye 0.6 tunamuonesha hapa. Amekuja mwenye 0.4 tunamwandika. Sisi tunachofanya tunafunga mahesabu, tunachoma. Hata pia atakayekuja mwenye gramu 4 point, hata mwenye gramu 5 anakuja anachoma, Tunamwandika kwenye hichi kitabu ambacho tumepewa na serikali. Hichi hapa. Kwa siku tukimaliza kuchoma hapa tunampa na sisi risiti kutoka kwa serikali ambayo tumepewa, tunamwandika, tunamuuzia bei ya soko la dunia. Tunamwandika hapa, tunamwandika na sisi pia tunakitoka hapa tunaenda kuuza katika soko la Geita.
Kutoka kata ya Magenge wilayani Geita mkoani Geita, Paulo Kayanda, Mohab TV.